Yanga.
Yanga leo nakashinda goli hilo. Sasa leo nakashinda goli hizo. Sababu ya kumtoa Kibu kuna mbele anasumbua. Bila zote mfano mpaka sasa hizi mbinu amepanga. Kwa Kibu atolewe ili acheze mpira kama kucheza mpira ule mpira ambao unacheza ule pale. Hakini refa ili kupiga leo, refa amechangia. Refa amechangia kabisa kile nimepiga leo. Nimechukia sana. Yaani nimechukia sana na refa.
Umechukizwa,
Nimechukia na refa. Refa karibu mpira hapa leo.
umechukizwa na kofi la nyani
Hapa kwa vile nyani. Sio kushampiga tano hapa, 5-0 kumbuki. Kama sisi tumpiga 5-0 hapa. Au msahau?
la leo kama la moto hivi.
Hamna la moto. Sisi tuna moto tumpiga 5-0. Hii leo 4 5-1. Hii nipiga 5-0. Sio leo moja. Hizo 4-1. Sisi tumepiga 5-0. Yeye na 4-1. 5-1. Na nani bingwa? Anarudisha Yanga kuna nini? Ile mipango ile mipango yake kisange kisange. Ile mipango ile.
Hivi
Mpira gani kipumbavu? Ile refa Yanga yule.
tukane mjomba, tukane,
Ile refa Yanga.
Haina usitukane, usitukane.
usitukane, usitukane,
Ongea fact ya mpira.
Anazingua bana.
tusikilizane.
Usikizeni, mpira kama mpira.
Anazingua refa.
Waandishi wa habari wapo kwa sababu yetu, wapo kwa sababu yetu.
In short, in short, in short. Simba leo haja perform. Simba leo haja perform. Tusimlaumu refa, tusimlaumu nani, tusimlaumu nani. Wachezaji hawajitumi. Saido Ntibazonkiza alipua pua kabisa first half, haitakiwa atoke. Chama very slow. Unacheza na mtu kama Chamaroni anakimbia, wana press mpira, wana press mpira. Chama yani very slow, timu haijajituma. Tusimlaumu refa, tusimlaumu nani. Refa ana makosa, ila wachezaji wa Simba kwa siku ya leo walikuwa very poor. Hawajajituma kabisa yani. Hawajajituma. Okay, mwangalie yani kwa mimi kama shabiki wa Simba, Waisraeli watupige hata 7 ili tujifunze.
Mmestahili kipigo.
Safi sana kabisa.
Ili tujifunze. Mtoto anapoharibu, unapompiga, unampiga, unampiga, mwisho siku atakaa atajiuliza kwa nini baba ananipiga? Anabadilika, au sio? Kwa leo kama Simba tutakiwa tupige hata 9, 10 ili mradi tu wachezaji wakawa wajiulize how do we perform? Tuna perform vipi mechi kama hii? Tunajisifia tumekaza kwa wala tumetoka kiume. Simba wa nyumbani wanatupiga 5. How come? Tumetoka kiume, how come? Leo wenzetu wa nyumbani wanatupiga 5.
Hata Super League ilipaswa iende Yanga hii.
Yani of course yani mimi shabiki wa Simba ila najua mpira. Jinsi wanavyocheza Yanga, nilimwambia nani rafiki yangu pale nilipokaa, mwanangu, Yanga wakicheza mpira wanaojua mimi watatupiga magoli mengi. Natoka pale ameniambia mwanangu, ningekuwa na hela ningekupa. Kwa sababu Yanga wanacheza mpira yani unaonekana yani good football. Gamondi bwana ni kocha in short.
Kwa msingi huo sasa timu mnayo ama hamna sasa hivi Simba?
Yani kwa kifupi hapa timu hatuna. Yani kwa kifupi sasa hivi hatuna, yani wachezaji hawajitumi.
Kusema kwamba timu hakuna, mimi namkatalia. Inabidi mchezo umechezwa, mchezo wa zalani. Mpira ni mchezo wa wazi. Tumeangalia makosa kwake. Kwanza makosa yameanzia kwa kumwanzisha Aishi Manula. Aishi Manula ana zaidi ya miezi 6 hajacheza. Naomba wanasimba mtulieni. Sisi ndio wenye Simba yao na leo ndio siku ya kuongea. Hii haijawahi kutokea, ina miaka mingi sana. Ina miaka mingi sana toka itokee hii ya kufunga goli 5-1. Makosa kwanza ameanzia kumwanzisha Aishi Manula. Aishi Manula ana zaidi ya miezi 6 hajacheza mechi yoyote ile, maana hana coach fitness. Ukija katika wachezaji, kocha wa viungo naona wachezaji wacheza mpira chini ya kiwango, lakini ukiangalia wachezaji wa Yanga wana ile jihadi. Sisi wachezaji wa Simba hakuna jihadi, lakini hii ni dabi, dabi ambayo inachezwa nje ya uwanja na nje ya uwanja. Hakuwepo haja ya kumfanyia sabu Kanuti. Kwa nini? Alikuwa yuko vizuri kabisa, kiungo kimetulia. Sabu ya kwanza ilikuwa ni sabu ya kumtoa Baleke na kumuingiza Fili. Una mchezaji mkubwa kama Fili unamwacha nje. Sabu ya pili ilikuwa ni ya kumtoa Saido na kumtibazokiza. Ilikuwa ni sabu mbili za maana kabisa. Yanga tulikuwa tushakamata pabaya. Tatizo nini? Kamata Simba hii nenda mkabidhi Mgunda. Alafu mwambie Mgunda mimi nakupa hii squad ya Simba. Alafu uje niambie. Viongozi wa Simba ifike sehemu wajitathmini, wasitegemee matawi. Huu ni mpira wenye kamati. Simba na Yanga ni mpira wenye kamati. Hii ni competition ya mpira. Wasikalie tu kwenye jukwaa pale, watu wanatoka mbali kwa sababu ya Simba yao. Kocha wa viungo hatuna Simba. Wachezaji unaona kabisa wanacheza chini ya kiwango, lakini ukija kwa refari, refari amebalance mchezo. Refari kipindi cha kwanza amewabeba Yanga, akawa anambeba Aucho nadhani. Mpira tumeshuhudia hata juzi Mamelodi anacheza na Al Ahly, tumeshuhudia mtu akamgusa kidogo kadi nyekundu. Kibu ile ilikuwa ni kadi nyekundu.
Simba mmemuundia kamati Yanga, lakini mambo yameshindikana pia.
Mambo yameshindikana. Mimi nasema ni kwanza mimi nimpongeze mtani, amefanya jambo la muhimu. Simba hii iliyocheza na National Ahly Kafu Super League Africa Ifelo sio Simba hii. Simba iliyocheza na IF ambayo akamfunga Yanga sio Simba hii. Simba wakae chini wajitathmini. Na Simba shida yote kuna kiongozi mmoja ndiye anayeharibu Simba. Ifike sehemu tujitambue mashabiki wa Simba. Simba kuna kiongozi ambaye anatuhujumu sisi. Na ukitaka kujua kwamba huyo kiongozi atuhujumu, mechi kama ya leo ilikuwaje unamwanzisha Aishi Manula?
Nani huyo?
Ali Salim amekuwa na kiwango bora, amedaka mashindano yote ya kuanzia robo finali na Wydad mpaka tunakuja hapa, unamwanzishaje Aishi Manula?
Kiongozi gani basi tutajie kwanza.
Narudia kwambia Simba kuna kiongozi anaihujumu Simba. Hata ukisikia Simba hii sio kufungwa na Yanga goli 5 blaza. Wewe niambie ni mchezaji gani aliyekuwa Simba ni mbovu? Squad imekamilika, lakini tunakueleza viongozi wa Simba wasiwe wanakaa kwenye majukwaa. Huu ni mpira. Huwezi
Kulikuwa kuna haja yoyote ya kubadilisha kwa maana ya fullbacks, kwa maana Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein?
hakuwa haja kubadilika kwa sababu Mohamed Hussein ulikuwa unamwangalia ni mechi ambayo alikuwa anahitaji, lakini unamkuta Saido amejificha ndani afungui. Ushaelewa? Nimekwambia sabu ambazo zilikuwa ni za kufanyika ni sabu mbili. Uwezo ukamtoa mchezaji mkubwa kama Chama, kama kocha hataki kuingia kwenye mfumo wa Chama, basi aingie. Na kila siku mimi nimekulalamika kwenye media. Ushafahamu? Uwezo ukawa na mchezaji mkubwa kama Moses Phiri, afu unamweka benchi, unamuona Jeni Baraka ni mchezaji lakini mechi imemkataa. Hii ni dabi. Mtoe, nimekwambia sabu zilikuwa ni sabu mbili. Mtoe Jeni Baraka, mtupe nje, muingize Moses Phiri. Neno mtoe Saido, mweke nje, muingize Konde Boy. Mechi imemaliza, unamfanyia sabu Kanuti ambaye kiungo amekamata. Unaenda unamtoa Chama. Hivi unataka ubingwa? Kama sio chupli chupli za ujanja, ifike sehemu wajue kwamba sisi mashabiki wa Simba tunaumia na hii ndio timu yetu sisi, lakini uongozi wa Simba ujitathmini. Simba hii sio kufungwa goli 5, hii ni historia ambayo imepita karne.
Asante sana.
Tuna wachezaji wazuri, lakini wachezaji hao kama hawana pumzi, hawana stamina, unategemea nini?
Yaani sisi kiujumla tumepotea.
Eh? Hata 10 tungepigwa leo. Umeelewa? Kutokana na hali ya wachezaji jinsi walivyo. Leo ndio imejionyesha dhahiri kwa wachezaji wetu kuna vitu vimekosekana. Na yupo anayehusika. Anayehusika ni kocha wa viungo ambaye wachezaji unasikia? Wachezaji wanatakiwa wawe na stamina, wawe na mikimbio, waweze kuhimili dakika 45 za mwanzo na dakika za nyongeza. Leo kipindi cha pili tumekufa timu nzima. Unamlaumu Manula nini na yuko golini? Wewe mbona umekosa mangapi? Umepiga shuti hata moja? Eh?
Kwa hiyo mmezidiwa wananchi.
Tumezidiwa ndio. Tumezidiwa magoli, tumezidiwa. Goli ambalo mimi naliona kidogo la pili ile refa aliwapa Yanga. Goli la pili tu. Lakini magoli yote yale halali kabisa, huwezi kulalamika. Ni goli la pili kwa sababu kacheza mtu faulo, afu refa kaacha. Mwanzo sisi mtu acheza faulo kwenda kufunga alipiga filimbi. Lakini kwa Yanga kupiga filimbi na watu wakajua ni faulo. Likafunga goli la pili. Lakini mengine yote tumefungwa, tumezidiwa.
Basi tunalitoa hilo moja basi ambalo alikuwa halali.
Tunaongea kimpira.
Tunalitoa, tumesema hili ilikuwa sio goli.
Na sababu tunatoa.
Sasa hapa naojua wana Simba kutaka kuojua wote ojua, hata mwana Simba otoe achokiangalia.
Tumeona mabadiliko ambayo
Ako hiki ni kikao cha Simba.
Katulie kikao cha Simba. Sio katuchanganya na wewe.
kumtoa Baleke akamuingiza Moses Phiri, lakini hatujaona ambacho amekifanya.
Wewe sio katuchanganya kabisa, kaa huko ojiwe. Media ni nyingi sana.
Leo kwenye kusema hata angecheza yote ile, matokeo ndio angekuwa haya. Kwa sababu sio tatizo la wachezaji. Nasikia bwana, tatizo wenzetu kuna vitu wametuzidi. Na sio uchawi. Usiseme uchawi. Vitu vya kimazoezi. Mchezaji makamilike, awe na pumzi, awe na mikimbio. Watu waweza wauziwe kwa pamoja, washambulie kwa pamoja. Sisi wakati tunashambulia watu hakuna.
Na hilo jambo la kuhusu kocha wa viungo tumeliongea siku kwa muda mrefu.